Naam, asalamu alaikum mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia, tuseme asante za nguvu kwa wewe ambaye umekubali kuchuna vocha yako na unaendelea kutazama video ya kwenye YouTube channel yetu. Pili niseme shukran na asante za nguvu ziende kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu. Ila kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video yoyote ya kwenye YouTube channel yetu, basi usisahau kusubscribe. Kwenye video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo mkono kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kugusa hayo maandishi, alafu ukishafanya hivyo maana yake ndio utakuwa tayari moja kwa moja umejihakikishia kuona pata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na tunafahamu ya kwamba leo palikuwa na mchezo mkubwa kwelikweli, mchezo wa kafu, mchezo wa fainali kati ya Yanga dhidi ya USM Alger, moja klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Algeria, mchezo ambao ulichezwa majira ya saa 10 za jioni pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao ulimalizika kwa matokeo ya magoli 2-1, kwa maana kwamba Yanga aliweza kufungwa magoli mawili kwa USM Alger aliweza kupata magoli mawili, Yanga aliweza kupata goli moja, na goli pekee la Yanga liliweza kufungwa na Fiston Kalala Mayele. Na kubwa zaidi, story ambayo imechukua vichwa vingi sana vya habari ama story ambayo imechukua mawazo mengi ya washabiki wa soka ni ile story ambayo inasema kwamba vurugu kubwa imeweza kufanyika pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambayo imepelekea mpaka kuweza kupata majeruhi 30 na mtu mmoja kufariki. Kupitia kwenye moja kurasa za Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wa afya, aliweza kuchapisha taarifa ambayo alikuwa anasema kwamba taarifa ya awali kuhusu majeruhi uwanja wa Benjamin Mkapa. Hadi sasa hospitali ya rufaa ya mkoa Temeke imepokea majeruhi 30 ambapo mmoja amefariki, mwanaume mwenye umri wa miaka takriban 40. Majeruhi wengi wanaendelea vizuri, wana majeraha madogo madogo, wanaendelea na vipimo. Aidha, timu kutoka ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ipo uwanjani inafuatilia kwa karibu kuangalia kama kuna yeyote ambaye ameathirika zaidi. Hii ni taarifa ambayo iliweza kupostiwa kwenye kurasa ya Instagram ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu akiwa anatoa taarifa kuhusiana na majeruhi 30 ambao walipatikana kwenye mchezo mzima ule ambao ulihusisha vurugu ambayo ilikuwa inahusisha wale watazamaji ambao walikuwa wanagombania harakati za kuweza kuingia kwenye uwanja huo. Kwa hiyo watu 30 wamejeruhiwa, lakini mmoja amefariki. Kubwa zaidi tuweze kumwombea kwa Mwenyezi Mungu yule ambaye amefariki, Mungu aweze kumpunguzia adhabu ya kaburi, Mungu aweze kumpunguzia adhabu ya kaburi, na wale ambaye majeruhi waliopatikana Mungu aweze kuwapatia afya njema waweze kurejea kwenye majukumu yao ya kila siku. Mimi nikukumbushe tu kwa taarifa ambazo zinatokea kila siku, ni sehemu sahihi ya kuweza kupata taarifa hizo ni kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Kama bado huja subscribe, basi bonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, alafu kuna alama kengele itatokea, gusa hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo tu maana yake utakuwa tayari moja kwa moja unapata video zetu. Thanks for watching.